Hatimaye tunasonga mbele na sehemu yetu ya sita katika kitu safi hiki hapa kutoka Super Blade Family. My Kids and I ni habari safi ya Super Blade Family chini ya mwamba na DJ Mark Ravu. Karibu tusonge mbele. Kumbuka kitu hii ni special sana kwa ajili ya familia. Ili kujifunza zaidi, uendelee kuitazama kitu hii mwanzo mwisho, utafurahi na pia utajifunza mengi. Kitu safi, haina maneno machafu, inafundisha na inapendeza zaidi. Iko katika ubora wa HD. Hiyo ndo habari ya Super Bright Family, tunatoa vitu safi, quality, sauti safi. Haya, karibu tusonge mbele kama kawaida. Lakini kuvipata vitu hivi, fika kwa mambo anamuita King Nyamane za Great Movies. Utapata burudani safi zote zipendazo. Ukiwa Bukoba basi fika pale Migela. Ukiwa Karagwe fika Kiaka. Ini habari. Namba ya simu ni 0744762102. Tunasonga mbele. Advertise matokeo tutaweza kuyapata katika sehemu ya tano, tunakumbushwa ili twende sawa.
Oga, she come meet me.
Jamaa alitoka na mtoto mdogo, sasa alifumwa.
I met the lock for her. And
Mtoto eti alimwambia aende kule wakanunue dawa.
but she forced me.
She forced you?
Alikuforce na ukakubali.
What if something bad happened to my daughter?
Yaani kubwa lote ili limelazimishwa na katoto kadogo.
You think we're going to be having this discussion now?
Dad, it's not his fault.
Baba soma kosa yake. Neka kimya.
Dad.
Give me the...
Baba, leta hapo hiyo.
Okay. Into the...
Ndani.
Sorry, mister.
Sole mister. Kwenda huko. Ndani. Uje hapa na wewe.
Look at me. Look at my eyes.
Hey, Oga.
If this ever repeats itself,
Ambia siku, yani siku nyingine ukija kurudia nitakuua. Puzi mkubwa hii. Hii ni episode ya sita, tunasonga mbele. Haya, watoto wamekuja hapa.
Dude. Hey, dude.
We mlinzi.
Lazy ass.
Puzi wewe.
See, I hope
Naona hapa nini cha kusema?
Our parents.
Tunataka tujue wazazi wetu wameenda wapi.
Our parents they come out to they
Watoto wazazi wenu wametoka leo.
come back.
Na sijui kwamba atarudi saa ngapi.
We want some ice.
Sasa kwa nini umewakubalishia wakatoka?
Wait, you so all the eyes where they
Jamani, mnataka kuniambia vitu gani tena vya ajabu hivi?
Add cream to it.
Mimi ni wazuie wazazi wenu wasitoke. Ha?
I no get block.
Sikiliza, mimi niko hapa kwa ajili ya kazi ya wenye nyumba.
Me now. Go na papa they
Wamesema wametoka. Kwa hiyo mimi niwaruhusu watoke. Kwa hiyo msinisumbue.
We don't mind.
Ambia sasa nabii na sisi twende. Tufungulie na sisi twende.
Kid.
Nini? Niwafungulie na nyinyi mwende?
I know all the biscuit.
Ambia sikilizeni, sitaki mtu yote kutoka hapo, sije mkanipotezeshe kibarua. Samahani kwa hilo. Tena tuheshimiane kwenye kazi.
Una come out here, I beg.
Then let us out. We want
Ambia sikiliza, sasa unafikiri sisi tutakuwaje? Tunataka tuwafuate wazazi wetu kule waliko.
This thing now, what would they talk here now? Come concern.
Ambia na umekuja hapa kuzungumza maneno kama hayo, mtoto mdogo kama wewe.
Eh?
Ha?
See, now I see.
Sasa sikilizeni, hapo hapo mlipokomea inabidi mgeuze mrudi ndani.
This compound, you cannot.
Mmenielewa? Sitoweza kukubali. Mimi siko tayari kupoteza kibarua.
I believe we still have rights.
Basi sikiliza.
The cops.
Tunaamini tunacheza kukiongea. La sivyo tutaenda kukuitia polisi hapo.
I know say when I get
Ambia sawa, lakini sidhani kama nitawaruhusu. Cha msingi tu mnisaidie tu hapa kiti.
Wetin go happen now?
Mimi nafikiri
I go go by now morning, morning.
Itakuwa ni vyema zaidi.
Please, my go bring.
Haya, tubebe kwanza hiki kitu tupeleke pale ili niwaambie kitu. John.
Remember when I help me.
Njoo, njoo, njoo mnisaidie hapo.
Put out the other side. My put out.
Tunapeleka hapo. Tawapatia kitu kizuri mtafurahi tu.
Guys, we're back.
Tumerudi. Arudi ankuta watoto wanakula matunda.
Give this to you.
Nani kawapatia hiki?
Over there.
Tumepewa na mlinzi. Aroi, hebu njoo hapa.
What is this you gave to my kids?
Kitu gani ulicheza kuwapatia watoto wangu?
I they come meet me. And I come arrange up for them. But they
Ambia Ambao walikuja hapo wanalilia njaa, nikaamua kuwaletea kitu kama hichi.
To taking things.
Sema lakini kwa nini umeamua kuwapatia vitu kama hivi? Hawajavizoea.
Are you mad?
Wewe kichaa eh?
Look, are you tired of your job here?
Hey, Oga, how you go tire?
Ni kazi gani naweza kukuambia kuja kuifanya hapa? Jamaa kazi yake ni kule getini na kuosha magari.
Warning you about my kid.
Ah, sikiliza, usije ukaleta madhara kwa watoto wangu. Patia vitu vya ajabu ajabu tu wanakula.
Reason.
Wakipata shida.
But I'm just trying to.
Ambe lakini walisema kwamba wana njaa, nikaamua kuwatuliza njaa kwa matunda. Sema mpuuzi wewe. Toka hapa nenda huko.
Dad, you shouldn't have shouted.
Anasema lakini
He was only being nice.
Yes, nice and
ambaye sikiliza, nimeshaanza kusema, nimesema. Leteni haya matunda ajabu ajabu haya.
Dad, I like it.
Give it to
Nimeyapenda, leta hapa.
me. Sure you watched it before.
Hara, matunda ajabu ajabu, mmekuwa ndege.
No.
Ah, ndani. Jamaa nawapenda watoto. Ah. Sasa huko watoto kuna kitu wanafanya taratibu. Clay pamoja na Michelle.
It's good we didn't tell Annabelle. I doubt
Asema usije ukaenda kumwambia. Umenielewa?
you know her again.
Wakati huo anafika Annabelle.
I smell something. What are girls up to this time?
Aha, mnafanya nini hapo? Nimehisi kitu hapo.
Stay with you and Dad leave.
Basi sikiliza, naomba ukaushe.
Because I'm not afraid.
Mimi naomba mniambie, la sivyo nitatibua game. Haya, kuongea chochote bidi aondoke. Hasa huku jamaa anasema nimetafuta kila mahali hakuna.
I can't find my bag. Well, he didn't touch it. I mean, no visitor.
Passport pamoja na dokumenti zote hazipo. Sasa kule na nako inabidi niweze kuwahi.
Dad, won't they allow you inside the airplane without your bag?
Yeah. No, I can't travel without it. My documents are in that.
Dokumenti zote pamoja na passport hakuna. Na wahi.
And where the fuck could the bag be?
Dad, you just use the F word.
Look, I'm sorry.
Lakini sio makosa yetu eti. Sema basi samahani.
Bag is.
What?
Ambia tuko navyo. Nyinyi ndio mmefanya hivyo.
Ladies.
Basi tafadhali, hebu nipeni.
My plane leaves in 3 hours. And
Nina masaa 3 tutaweza kusalia kufika uwanja wa ndege.
You just have to do a simple request.
Ambia kuna kitu rahisi sana, tuna ombi rahisi. Ukilijibu ile ombi basi tutakupatia unachokitaka. Walimleta mpaka kwa mlinzi.
I ready to go back. Eh?
Uko tayari kwenda? Nimeshaanza kuandaa kila kitu.
Dad.
Ambia baba, tutakupatia passport.
Yes.
Tunataka passport. Muombe msamaha mlinzi.
Dad, just say the word.
Well, I'm sorry.
Samahani.
All right? I apologize.
Nimeomba msamaha, naomba unisamehe kwa kile kilichoweza kutokea kwa kosa la kuwapatia matunda watoto wangu. Naomba unisamehe. Nilikosea kukuita majina ajabu ajabu.
Good. So,
Ah, nimeshamaliza.
It's in our room in the wardrobe.
Ah, iko kwenye chumba chetu kwenye kabati hapo juu. Jamani nyinyi watoto. Watoto gani wa ajabu ajabu?
He needed to do the right thing. We all have.
Tulikuwa tunataka tuweze kulinganisha. Maana yeye mwenyewe si anasemaka kwamba tunafanya mambo ya ajabu na yeye alimefanya mambo ya ajabu. Haya bwana. Basi nakwambia watoto ni vichwa ni kelele hao. Huwezi amini.
You girls take good care of yourselves.
Haya basi, mwamba safari yake ameshaweza kukamilika. Anahitaji kuondoka.
Okay.
Ambaye jamani, mkae makini sana na mama yenu. Naondoka na nitarudi pia. Anaelekea kule Marekani kwa ajili ya shughuli zake za hapa na pale. Kumbuka alitoka Marekani, aliacha shughuli zake nyingi. Watoto wanajipongeza, wamepiga bao. Wamemweza baba leo. Haya basi, mwanamama anahitaji kumsindikiza mume wake kidogo. Fikisha hata airport hapo kwa ajili ya safari. Basi usiku ulipoweza kufika, kama kawaida ya watoto huwa wanapenda kubembeleza kwa nyimbo nzuri za sauti nyororo. Leo mwanamama Chikwesili alikuwa akiwabembeleza sasa watoto wake, sauti nzuri na gitaa, wapate usingizi.
And kind to thee, who was so very kind to me, my mother.
Haya basi, ni siku iliweza kufuata.
Hey, Cherries.
Caris, Michelle, Annabelle
It's obvious you rushed your food. That is
ambaye tayari ameshaweza kuandalia chakula. Mtakapoweza kupata njaa mtatumia. Mimi nahitaji kutoka kidogo.
what happens when you rush your food. You have to eat your food.
Ah, mnatakiwa mweza kula chakula.
Chew everything in your mouth
Mmeelewa? Msije mkara vitu vya ajabu ajabu.
and start watching TV.
Sio kila kitu kinalika.
Rush off to the market.
Mom,
Mimi nahitaji kuelekea huko sokoni.
let me follow you.
No, honey, no.
Tunataka tukufuata, sema hapana. Muendelee kukaa nyumbani tu. Nawai.
Listen, okay?
Tenda kuwaletea zawadi.
Bye, Mom. Bye.
And they say they are footballers.
Ah, baba yako yuko huko anapiga stori mwenyewe.
No, nowhere.
Aroi.
National team, you score once. After that score, till now we never hear anything. He never score anything. Anything. Both striking, he no strike. And score, he no score. He just did there. Yeah?
Basi kipindi hicho kuna mtu mmoja yuko hapa anakaribia katika geti ya mwamba huyu anamuita Oscar. Na mtu huyu anaonekana ametoka mbali sana. Hatujamfahamu bado mtu huyu ni nani. Basi ilibidi agonge mlango.
We are just. Who is this man?
Nani anayegonga mlango pasina ustaarabu? Ha? Jamaa ilibidi aelekee huko.
Huh? This kind of nonsense. This.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Eh?
Ehe.
What is?
Unataka nini?
And what do you want?
I'm here to see madam.
Nimekuja kumwona madam, dadangu.
See, let me tell you.
Hebu subiri nikwambie.
Madam in this house now.
Asema madam aliyopo katika hii nyumba
She is my friend.
ni rafiki yangu.
My very, very good colleague. And she never
Na pia hajawahi kuniambia kwamba ana ndugu. Umenielewa? Ni rafiki yangu wa damu.
that my cutlass no go like him now.
See,
Sasa nikija kuingia ndani na kutoka nisije nikakukuta hapa.
I am the younger.
Ambia mimi ni mdogo wake. Mimi ni mdogo wake. Jamaa akamcheki kuanzia chini mpaka juu.
This is now where you talk.
Naomba nisikilize wewe mbwa.
Where you talk now true. As she
Wewe ni mbwa, nataka nikwambie ukweli. Sawa?
not around and she not around.
Let me just come in and wait for her.
Ambia sikiliza. Mimi nitamsubiri, mwite, nimsubiri. Jamaa akamtemea.
Who are you to teach me my Eh?
Wewe ni nani wewe?
And I'm asking you question, you are using question to answer.
Nakuja kuja kuombaomba vyakula hapo kwenye nyumba za matajiri. Nani wewe?
See, because I go let you in
Sikiliza. Ngoja. Wewe kama unamsubiri msubiri hapa mpaka atakapoweza kurejea.
to come back.
Lakini hutaweza kuingia humu ndani. Ka.
Just ordinary gate man,
Ambaye lakini nataka niweze kuonana hata dakika moja bwana.
they give uniform.
We, kimya.
Let me tell you.
Acha nikwambie kitu kimoja, mimi ni mbaya mno.
Large big
Na utakapojaribu kugusagusa ukuta wala hii geti, sasa nitakuja kuvunja miguu. Sogea huko nyuma.
Come.
Muone. Kwenda huko.
Nonsense. You stupid.
Nitakuja kutuongezea ratiba hapo. Kila nyumba namba mjini wewe.
Toothpaste. How's the mouth they smell?
Huyu jamaa ananuka mdomo huyu.
Wait.
Si mswaki mara yake ya mwisho si ulikuwa ni mwaka jana. Anuka mdomo kweli. Basi mtaalamu aliendelea kuwepo pale. Sasa huku upande wa pili humu ndani wanacheza michezo hapa na pale watoto. Yakaa sawa, mara akafika Anabeli. Anabeli amepiga glasi, amepiga tinted pamoja na koti la babake. Kapiga na ndevu za bandia.
Hey girls, how Hey!
Hey girls, habari yenu? We,
Dads, go keep it back.
unafanya nini? Jamani.
Tell Mom when she gets back. You can tell Mom all you want. I don't care. Dad is gone. And
Kwa sababu humu ndani kama mtu ajali baba ameshaanza kuondoka, kwa hiyo mimi nimechukua nafasi ya baba.
Mom said I look.
Hakuna mwanaume.
So I'll take the position now. Give me the.
Ina maana baba ametoka afu umechukua nani nafasi yake. Haya, na mimi nipatie hizo miwani haraka. Sasa kaanza
Has it been long you came?
kunyang'anyana humo ndani. Ni muda gani umefika hapa?
I've been waiting out.
Anasema nikusubiri hapa kwa muda mrefu. Huyu gateman amenizuia.
Aloysius.
Jamani, jamani, jamani. Ni kweli huyu ni ndugu yake. Bahati nzuri mwanamama ametoka kule sokoni akamkuta mdogo wake yuko pale nje. Ikagongwa geti.
Tell you that.
Baba yako saa ngapi hajaje na panga? We mpuzi wewe, subiri nikukata hata panga wewe.
Eh?
Yeah? Mara madam. Cheka siri.
Welcome.
He is my
Karibu, anasema ni mdogo wangu.
in.
Madam, I don't know now.
Anasema madam, ni sikujua kwa sababu unaweza ukakaribisha wengine vibaka. Sikujua ndio nikaamua kumwacha hapo nje.
CSO.
Max, I'm really
Max, usijali. Hebu tuingie. Mdogo wake anamuita Max.
See you now. See you, yeah.
Haya bwana. Ukaribisha na wageni.
She on.
Muone. Yaani una bahati tu. Yaani kata hiyo kifua nikatenganisha.
Justly and
Muone. Dada yako ameolewa kwenye nyumba za kitajiri, mnakuja ugeni, mnahama mpaka mnakuja na mabegi. Hasa huko ni ugomvi. Zile miwani za baba ni ugomvi. Saa ngapi mama hajaingia ndani?
What's going on?
Nini kinachoweza kuendelea hapa?
Well, they broke Dad glasses.
Wameweza kuvunja miwani za baba.
You can't remember I took it from Dad.
Yeye ndo aliweza kuzichukua.
Hey, stop blaming.
Hebu kaa kimya bwana.
Okay.
Sawa.
Discussion some other time.
Sasa habari za majadiliano zimeisha. Nataka niwatambulishe.
My brother to you. He's
Huyu ni kakaangu.
him, Uncle Max.
Mnaweza mkamuita Uncle Max.
Uncle Max, you have beard like that.
Uncle Max, habari za siku.
Thank you.
Umefanana na babangu bwana Kidevu.
Dispose of this.
Sikiliza Michelle.
Claire, take
Miwani za baba yako mmezivunja. Sasa inabidi uziunganishe haraka.
the market with.
Haya, kamsukuma. Kila mmoja alikuwa anataka ubaba humo ndani. Basi mtaalamu anapenda sana mpira, yuko hapo anacheki. Timu ya Arsenal hiyo. Iko hapo, cheki cheki hapo mpira nini. Mara alikuja watoto wakasimama kwenye TV.
What is it?
Nini?
Max, we're thinking about.
Mpango Max. Umeweza kufika hapa, tunashindwa kukuelewa. Umekaa umejaa kwenye kochi.
Smart girls. I love.
Sema watoto wazuri. Nataka niweze kujua majina yenu.
Sweeties.
Sweetie.
We met.
Ili tufahamiane vizuri, tufanye mambo mazuri, tutambulishane, tufahamiane.
What are your names?
Jina lako?
Sure, but you can call me Mitch.
Naitwa Michelle, watu wengi wananiita Mechi.
Ways.
Sihitaji kujitambulisha zaidi hapo, maana nimechoka.
Claire, I don't like.
Mimi naitwa Claire.
Come on, Claire, don't be a friend.
Asema jamani, huyu ni rafiki yetu bwana.
I am.
Mbea samani, nawaomba, nahitaji kufahamiana tu jamani.
Pardon my manners, okay?
Sihitaji shida.
Don't ask me my.
Lakini mimi mbona hujaniuliza jina langu?
Your name down.
Ambia jina lako nalifahamu, unaitwa Annabelle.
You don't know I like ice cream, chocolate.
Mimi napendaga ice cream chocolate.
Okay, now I know you like ice cream.
Na kwa sasa nimeshaanza kufahamu kama unachokipenda. Hata mimi pia napenda hicho.
Uncle Max will be taking you get
Uncle Max atawachukueni na atawapeleka market leo.
cream. So what do I get you?
Unapenda nini?
Okay.
Chips.
Chips,
Now we have ice cream, pizza, yes.
ice cream, pizza, chips. Mmoja anapenda ice cream, mwingine pizza, mwingine chips.
The football.
Hasa
Eh? Very soon.
njoni tuangalie mpira. Mimi napendaga sana mpira. Nataka niwafundishe jinsi ya kuangalia mpira. Baada hapo tutaenda nje ili kwenda kununua vile ambavyo mnavihitaji.
The guy is moving now.
Ambaye huyo mtu muone anataka kufunga huyo. Arsenal hiyo baba.
And
Jamaa anatafuta urafiki hao watoto, maana lazima watoto wasome saikolojia. Ukiosha wasoma saikolojia tu umeshaweza kuwamaliza.
something else too.
Very
Sasa mtaalamu akawa amekuja kwa dada yake moja kwa moja.
Introduce me to them, talking to them alone. I was so shy. I felt intimidated.
Ase anamsifia dada yake jinsi alivyoweza kubadilika, maana dada yake amependeza kweli kweli, yani tofauti ni jinsi alivyokuwa zamani.
But I can't even let.
Lakini pia alikuwa anahitaji kumwomba ruhusa aweze kutoka na watoto.
Of course you can.
Toketoke, si unajuaga mgeni na kaka kwa dada ndo kila kitu, ni pete na kidore.
God changed my story.
Yeah.
Hebu tubadilishe story basi, tuachane na mambo kama hayo.
But how long will your husband be staying in the US?
Ambia baba, ni mume wako anakaa kwa muda gani?
Oh, you won't leave me. It's a good thing you're here. At least you'll be
Ambayo vizuri uko hapa.
I'm looking.
Tachukua muda mrefu kidogo.
Importantly,
Atakuwa kule Marekani.
At least before December. You know, that's the time we'll be traveling.
Nafikiri atakuwepo hapa. Nasema na ningependa sana uwepo hapa mpaka mwezi wa 12. Ambaye na shida mimi na wewe tena dadangu. Mimi na wewe hapa nakwambia hapa ndo penyewe hapa. Utoboi.
Start calling you mom, mom.
Nyumba kama hii kubwa, raha kila kitu. Hapa lazima tuwepo hapa.
Love them.
Nimezoea kukaa na mama kule, kwa hiyo sasa hivi nimekuja hapo lazima niwepo.
I'll use that medium to find.
Utanifundisha vitu vingi, vitu kama hivyo.
Go.
Ilikuwa ni burudani.
Please help me with this, the second of this bowl.
Oh.
Haya, sasa kwa watoto cheza na midoli. Mara kafika Uncle Max.
How you doing?
Uncle Max. This is my friend Tiffany.
Uncle Max, huyu ni rafiki yangu huyu.
Hi, Tiffany.
Oh, niambie.
Eating.
Kazuri.
Here's Louis.
Hata huyu ni mzuri pia zaidi ya huyo.
That means he must be eating.
Nimeona huko vizuri sana.
My food at times. Uncle Max, this is my
Asema Uncle Max, huyu ni enjo wangu lakini anakaaga menuna.
train for.
Tako mchekeshe huyu.
Yeah.
Nimchekeshe?
Alex.
Ambaye atafurahi tu huyu, nimempenda.
I think we'll get her drug soon.
Sasa nimekuja hapa, nimeambia tu kwamba
Who's her? She cries at
ambaye lakini Michelle,
Not going to lose her. Okay.
sikilizeni, hatuhitaji kumpoteza mtu. Sawa?
So, who is up for an outing with Uncle Max?
Nani anahitaji kutoka leo na Uncle Max? Kila mmoja akasema mimi, mimi. Wakawa wametolewa kupelekwa katika mji wa Lagos huo. Katikati ya mji wakaingia katika supermarket kubwa sana. Kila mmoja kununua kile anachokihitaji. Haya, mtaalamu kafika, ndo siku yake ya kwanza tu kawa amewakamata watoto kisaikolojia. Ilikuta watoto wanampenda kweli kweli, kawatoa nje. Wanapenda kutoka out hao watoto, nakwambia ni shughuli. Ni katika sehemu ya 6 tunazidi kusonga mbele. Wewe kusii tu twende sambamba zaidi, hakika utapenda picha hii na utaifurahia pia. Ni picha nzuri mno, haina story mbaya, ina story nzuri za mafundisho. Haya. Basi kila mmoja anunua anachokitaji, mwisho akarudi.
You know, coupled with the fact that you're pregnant, don't stress yourself too.
Ambaye sikiliza, Unafahamu kabisa una mimba, upasi kuweza kuwa na stress kwa sasa. Kati ya watoto wakaleta gitaa. Unapenda mziki?
Here. I was about going to bed.
Mimi nahitaji nikalale.
Max, please.
Max.
Bed.
Mom, you have not sung for us.
Ambia mama usije ukaondoka, tunahitaji utuimbie nyimbo.
But ever since Uncle Max came, you've not done it for us.
I'm tired.
Ai jamani, nimechoka.
For us.
Jamani, hata kidogo tu mama yetu tuimbie hata nyimbo.
Oh, I'm so
Ambaye kiukweli samani, nimechoka. Sitoweza kufanya chochote. Nimechoka mno.
to go rest.
Samahani kwa hilo.
Good night, Mom.
Good night, honey.
Ah, basi alimtakia usiku mwema.
Uncle Max,
Uncle Max.
Yeah, sure.
Ah,
Fine by morning. It's just that she stressed herself.
ambaye kiukweli nafikiri atawaimbia kesho asubuhi kwa sababu kidogo kwa sasa na stress na hapo alipo hali yake si nzuri. Ambaye wewe unajua kuimba?
Will, I'll try.
Tajaribu. Kamletea hilo gitaa. Napenda nyimbo.
Let me come there.
Ah, ngoja nikae hapo karibu na nyinyi. Jamaa sijui anajuaga kuipiga hata hiyo gitaa. Kapambanisha na watoto.
Boys, but I'll try.
Ah, ngoja nijaribu.
Boss guitar. But
Ngoja nijaribu kama itawezekana.
get the key.
Ngoja nitafute key.
Okay, this one says, one love.
One love, one love. Bob Marley.
One love, one heart. Let's get together and feel alright. One love, yeah, yeah. One heart. Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright.
Not that bad.
Sio mbaya.
I tried, right?
Nimejaribu eh.
Hey, you have to.
Asa umeweza, sio mbaya.
Let's continue.
Ni katika sehemu ya 6. Hiki ndicho kitakachoweza kufuata katika sehemu ya 7.
Hand and slap your teacher.
Nini?
She flogged me.
Ni kwa nini umeamua kuweza kumsukuma mwalimu wako?
I could see her for that.
Ambia hapana, tabia mbaya.
How many times do I have to say this to you? You
Ni kiasi gani unaamua kusema vitu kama hivyo?
Bitch.
Ambia huyu ndo aliweza kufanya kitu kama hicho.
I'm sorry, Mom, but
Basi samahani mama, kwa sababu yule mwalimu anazengua, kama kumzengua na mimi pia.
But we all have rights. We're not in the middle.
Ambia wakati mwingine yuko sawa, yule teacher anazengua kinyama.
I am not.
Lakini mimi sijafanya kitu kama hicho, mimi napinga.
Will apologize.
Ambaye sikiliza, inabidi mkamwombe samahani mwalimu wenu.
To beating you.
Kwa nini mumpige mwalimu? Kwa nini? Basi hiyo ni advertise ya kipande kinachofuata ambacho ni kipande cha 7. Watoto tayari wameshaanza kwenda shuleni, lakini wameshaanza kuanzisha huko vurugu mechi huko shuleni na kuambia ni hatari. Nini kinachoweza kufuata katika sehemu ya 7? Habari safi ya Super Bullet Family. Ukiwa pamoja nasi hakuna kitu kinachoweza kuharibika. Kila kitu kinakuwa ni easy. Burudani safi. Ni yechu yechu babla kama kawaida. Makrafu ndani ya nyumba. Sina la ziada mpaka hapo, nasema karibu katika sura ya hatua inayofuata hapo. Hatuna muda wa kupoteza zaidi. Bye bye. Tunaunganisha sehemu ya 7.